Amesema swala la takwimu ni muhimu katika maendeleo ya nchi, hivyo ni muhimu Watanzania wakawa na imani na takwimu zinazotolewa na serikali yao, kutojihusisha katika ukosoaji wa takwimu hizo.
Mwanzoni mwa hotuba yangu nimeelezea kwa takwimu ni muhimu kwenye masuala mbalimbali ya maendeleo, ikiwemo kutambua ukuaji uchumi wa taifa. Hivyo basi, kwa kuwa leo nimekuja hapa kuweka jiwe la msingi la ofisi ya takwimu, na kwa kuwa nipo hapa Dodoma, makao makuu ya nchi, lakini pia kwa kuwa nafahamu wengi mlioko hapa pia watani zangu Wagogo wapo, napenda kutumia fursa hii kueleza kwa kifupi tu hali ya ukuaji uchumi wa nchi yetu kwa kutumia takwimu mbalimbali. Mfumuko wa bei unaendelea kuwa chini, ambapo mwezi Novemba 2017 umefikia asilimia 4.4. Tunaposema mfumuko wa bei unashuka, hiyo ndiyo maana yake, sio maana ile nyingine ya kubana vyuma kwamba vyuma vinabana.
Aidha, Rais Magufuli amesema miongoni mwa Watanzania wanaolalamikia kuwa uchumi ni mgumu ni wale ambao awali walikuwa wakijipatia fedha kwa njia ambazo sio halali.
Kwa hiyo wale waliokuwa wamezoea hizo fedha za bure wanatengeneza safari, semina za ovyo ovyo, wanapishana kwenda Ulaya kila siku. Wale vyuma lazima vitabana, kwa sababu safari hizo hazipo. Wale waliokuwa watumishi hewa ambao walikuwa wanapokea hizo fedha kutoka kwa watumishi hewa, wale walikuwa na vyeti hewa, lazima vyuma vitabana. Lakini vikishabana kwao kwa manufaa ya Watanzania wengi, tumeambiwa ifikapo mwaka 2022 tutakuwa na Watanzania zaidi ya 61 milioni. Tunaregeza vyuma kwa ajili ya Watanzania 61 milioni watakao kuja kuishi katika nchi hii.
Hata hivyo, amesema lengo la serikali kubaini fedha ni kuimarisha upatikanaji wa huduma bora za kijamii katika wizara mbalimbali ikiwemo huduma za afya. Salum Yasini, Habari Mchanganyiko.